Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine tunakwenda kujifunza somo lenye kichwa cha habari kinachosema roho zidanganyazo. Wapendwa, roho zidanganyazo ni vigumu kuzigundua kwa kuwa mafundisho hayo manyonge ambayo hufundishwa na watumishi wanaoaminika katika jamii ni mafundisho manyonge yanayofundishwa na watu wanaoaminika katika jamii. Hao ndio wanaotumiwa na roho zidanganyazo. Tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Narudia kusoma tena. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wapendwa, wanaofundisha mafundisho yanayotokana na roho zidanganyazo ni watumishi wa Mungu ambao tena wengine tumewaamini kwa muda mrefu, wamo katika jamii. Ukisikia roho zidanganyazo ni ambazo huwaingia wanaolitaja jina la Yesu. Itakuwa sio rahisi kuzigundua, kwani lugha ya kigeni roho hizo huziita cults. Cults, C-U-L-T-S. Ni roho ambazo huwaingia hata watumishi wakubwa wenye ushawishi, walio na ushawishi, walifanya kazi muda mrefu na kukubalika katika jamii. Hata watumishi wengine na washirika hawataelewa kuwa wameshabadilika. Yaani yule ambaye tayari amekamatwa na roho hizo, yeye mwenyewe haelewi, na kwa kuwa haelewi, yeye ndio kiongozi, anawaingizia watu kitu ambacho wale nao wanapopokea hawataelewa. Na watu hao mara nyingi hawapokei ushauri na wanajiamini sana, hawapendi kushauriwa, lakini wanajiamini sana. Roho hizo zidanganyazo hupata nafasi kwa watumishi wanapoondoka kwenye misingi halisi ya neno la Mungu. Unajua hizo roho zipo, lakini mpaka zimpate mtumishi wa Mungu anakuwa tayari ameshaondoka kwenye misingi ya neno la Mungu, tena mara nyingine yeye mwenyewe bila kuelewa. Moja, wale wanaotambaliwa na nia ya kujipatia utajiri kupitia kikumi na sadaka, hao mara nyingi huzolewa. Wengine ni wale wenye nia ya kutaka kuheshimiwa sana na waumini wao. Umeona mtumishi wa Mungu anataka aheshimiwe sana, lazima uwe na mashaka. Ya tatu, nia ya kutaka uwezo wa kufanya miujiza na kutaka majina makubwa makubwa kama mitume na manabii. Wapendwa, hizi ni baadhi tu ya sababu kubwa zinazoweza kupelekea mtu kupatwa na roho zidanganyazo. Hebu tuanze na sababu ya kwanza, kujipatia utajiri. Tuangalie Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi sana. Jamani, ni shida sana. Umeona mambo haya? Tumepata mambo matatu. Jambo la kwanza, nia ya kupata utajiri. Watumishi wa Mungu ambao wana nia ya kupata utajiri huwa wanatambaliwa na hiyo. Watumishi ambao wana nia ya kutaka kuheshimiwa sana wanatambuliwa na hiyo. Wengine wenye nia ya kutaka wawe ni watenda miujiza sana, watende miujiza. Nimeona kuna miujiza mingi siku hizi inafanyika, mengine wala haina faida, mengine haina kazi. Mtu umpige ngwala yuko kule, alafu unapiga namna na mguu anaanguka kule, so what? Halafu iweje? Mtu unapuliza mtu anaanguka, so what? Au iweje? Wapendwa, nini sasa? Haya wapendwa, sikiliza, si kwamba naona wivu mimi, siwaonei wivu kwamba ni watumishi ambao wanafanya miujiza, hapana. Lakini Yesu siku moja akasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika kwako yangefanyika Tiro na Sidoni, watu wangalitubu. Lakini Sodoma wangestahimili adhabu yake kulikoni wewe. Wapendwa, ni ajabu sana hawa watu wanaopenda miujiza, hawa watu wanaopenda majina makubwa. Lakini hebu tushughulike na kujipatia utajiri. Tumemaliza somo hili linalosema maana shina la mabaya ni kupenda fedha ambayo wengi wanajichoma nafsi zao. Unajua mambo ya kupenda pesa ni hatari sana. Siku hizi vijana wa kike na wa kiume, wasomi na wasio wasomi, wakikosa ajira huamua kwenda chuo cha Biblia ili kufungua makanisa katika kumtumikia Mungu. Wapendwa, wanaenda chuo cha Biblia, wanafanya vizuri sana.
Wanaenda chuo cha Biblia ili waweze wakafungue makanisa, lakini wanatakiwa kuangalia nia zao ni nini. Nia zao ni kutaka watu wa Mungu wapokee habari njema, waurithi ufalme, au kwa kuwa amekosa kazi ya serikali basi anajua kule kuna sadaka, lakini mambo hapa yanaweza yakamuumbua tu. Wapendwa, katika kumtumikia Mungu kuna watumishi wa aina tatu. Katika kumtumikia Mungu kuna watumishi wa aina hizi tatu. Kuna watumishi walioitwa na Mungu, lakini kuna watumishi walioitwa na watu, lakini tena kuna watumishi waliojiita wenyewe. Nirudie tena, katika watumishi wa Mungu kuna watumishi walioitwa na Mungu, halafu kuna watumishi walioitwa na watu. Labda mtu ni askofu sana, ana ndugu yake mmoja anataka amuingize kwenye nani, anampa vyeo vyeo. Halafu kuna watumishi ambao wamejiita wenyewe. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Katika watumishi hao wote, yeyote kati yao anaweza kufanya kazi ya kumpendeza Mungu, yeyote kati yao, hadi akawa mchungaji wa kondoo na mwingine akawa mchungaji wa mshahara, bila kujali kujiita mwenyewe au kaitwa na Mungu. Nifafanue hapa ndugu zangu, mtu anaweza kuwa akajiita mwenyewe lakini akafanya kazi nzuri ya Mungu. Lakini mtu anaweza akawa ameitwa na watu lakini akafanya kazi nzuri ya Mungu. Lakini mwingine anaweza kuwa amejiita lakini akafanya kazi ya Mungu nzuri. Hiyo nayo inawezekana. Jambo muhimu ni vema kujichunguza mwenyewe. Ukiangalia historia yako ujue uliitwa na nani kati ya hao watatu, na uchukue hatua, na tabia hizi zitafuatana nao. Sikiliza tabia hizi, na tabia hizi zitafuatana nao. Angalia Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 2. Biblia inasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani. Haya mambo wapendwa, haya mambo yaliyoorodheshwa hapa, wewe kama ni mtumishi wa Mungu uangalie ni lipi linalokugusa hapa na ujitathmini na kujirekebisha mapema, kwa sababu anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ujiulize, je, wewe unajipenda mwenyewe? Wenye kupenda fedha, je, wewe unapenda fedha? Wanaojisifu, wewe unapenda kujisifu? Na wenye kiburi, je, una kiburi? Wenye kutukana, angalia, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani. Wapendwa, haya mambo yote yanakwenda pamoja. Mtumishi wa Mungu au Mkristo uliokoka huna shukrani. Hata mtu akikufanyia jambo hushukuru. Kwa kuwa huwezi kumshukuru mwanadamu, hata Mungu huwezi kumshukuru. Wengine wana kiburi. Wewe mtumishi wa Mungu au wewe ule unapata unakuwaje na kiburi? Wapendwa, mtumishi au mshirika huyu taratibu huingiwa na haya yaliyotajwa na Paulo alipomwasa Timotheo. Wapendwa, mtu wa namna hii anaingiwa na haya mambo ambayo yameorodheshwa hapa juu: kujipenda mwenyewe, kupenda fedha, kujisifu, kiburi, kutukana, kutokuwa na utii. Mtumishi wa Mungu au Mkristo anapoingiwa na hayo, na roho zidanganyazo hupenya hapo. Wakorintho wa pili 8:9 Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa ajili ya umaskini wenu. Umesikia? Yeye amechukua umaskini wetu ili yeye awe tajiri. Sasa watu wasioelewa wanafikiri kwamba unapokuwa mchungaji unatakiwa uwe tajiri. Utajiri unaotaja sio utajiri wa mali za dunia, wapendwa, sio mali za dunia. Yaani yeye amechukua unyonge wetu. Sisi amekuta ni wanyonge. Amechukua unyonge wetu ambao tumeonewa na yule mwovu. Anauchukua. Lakini sisi anatupa ujasiri na ukuu wake na heshima yake anatupa sisi. Umeona jambo hili? Andiko hili wengine hulitafsiri vibaya. Mtume Paulo hakuwa na maana kwamba tuwe matajiri wa dunia hii, bali tuwe matajiri wa roho. Maana mara nyingi tafsiri za maandiko zisizo sahihi hupelekea mtumishi kuhama toka kwenye lengo zuri la kumfuata Yesu Kristo bila kujua. Unajua, andiko lolote ukilitafsiri vibaya, unakuta tayari unahama, au mtumishi wa Mungu anahama kutoka kwenye lengo sahihi. Hatimaye ndipo huruhusu roho zidanganyazo kuingia, hatimaye kuwapotosha na waumini wake. Pointi ya pili, nia ya kutaka heshima. Watumishi wa Mungu wengi huanza kazi ya Mungu vizuri, anaanza vizuri tu, mara nyingi wanaanza vizuri. Mara nyingi makanisa wanayoyaongoza yakikua, Na kuongezeka kipato, watumishi wengine huingiwa na kiburi na kutafuta heshima toka kwa waumini wao. Maana kanisa walio wengi wanaanza vizuri tu, kanisa zuri, kanisa la kawaida, anafanya kazi vizuri, kazi ya Mungu, lakini kwa sababu kanisa limeongezeka na kipato kimeongezeka, anaanza kubadilika, anatafuta heshima, anatafuta kuwa na mapesa mengi. Wapendwa, ukimsikia mtumishi wa Mungu mara kwa mara akiwaita waumini wake wanangu bila kujali umri wao, huyo ni aina ya mtumishi, aina ya watumishi hao. Narudia tena, nimeandika hivi: ukimsikia mtumishi wa Mungu mara kwa mara akiwaita waumini wake wanangu, wanangu bila kujali umri wao, huyo ni aina ya watumishi wa namna hiyo, wanaopenda heshima, wanapenda vyeo, wanapenda pesa, wanapenda kujiinua, hata wanapenda waabudiwe, wasalimiwe kwa heshima. Wengine wanasalimiwa mpaka wanawabusu. Wapendwa.